Halo, karibu sana kwenye kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Nakuletea mada inayosema mwanamke aliyekuwa anaboa na kuchokwa anavyoweza kuonekana mpya kabisa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea katika mahusiano ya kimapenzi na watu hawajui kwa nini yametokea. Na kwa sababu hujui kwa nini yametokea, utabakia mtu wa kulalamika, kunung'unika, kukosa usingizi, kukosa raha maishani mwako, kwa sababu hujui kilichosababisha hali usiyoipenda ni nini. Ndio maana kuna maabara. Unapoenda hospitali unasema unaumwa tumbo, wanaangalia ni malaria au ni typhoid au ni ugonjwa gani umesababisha au ni minyoo, wanaangalia kwenye maabara. Sio kila kuumwa kwa tumbo inawezekana ikawa ni minyoo au inaweza kuwa ni malaria. Kuna mambo mengi yanasababisha tumbo liumwe, kama kuna uvimbe kwenye tumbo, hali kama hiyo inatokea. Kwa hiyo kuna watu ambao wako katika maumivu lakini hawaendi kwenye maabara, wanafikiria kwamba ndivyo wanaume walivyo. Bwana, wanaume hawezi akatulia bwana na mwanamke mmoja, mwache tu aendelee atembee na wanawake wengine. Sasa hiyo sio kweli, hiyo sio kweli kabisa, na usipochukua hatua utaendelea kubakia mtu wa kulalamika sana sana. Utaona na wewe ulipize kisasi, utafute mwanaume mwingine, kitu ambacho ni dhambi. Sasa sikiliza mchatisho huu ambao nimechati na huyu dada, alafu nikuelekeze kwa nini huyu dada ameamua kuingia kwenye maabara akathibitisha kabisa kwamba tatizo lilisababisha mume wake achepuke ni nini. Sikiliza mchatisho huu na huyu dada kutoka Zanzibar. Dokta, habari za siku. Nauliza, je, kuna video mpya huko? Maana zile ulizonitumia zimenisaidia sana. Nikamwambia, oh, asante sana kwa mrejesho. Karibu sana. Naomba mrejesho wa zile za mwanzoni zilikusaidiaje? Yeye akajibu, Dokta, zilinisaidia sana, maana mume wangu alipata mwanamke mpya nje ya ndoa, akanibadilikia sana, nikawa ni mtu wa kulalamika na kunung'unika na kuumia. Nimeenda mpaka kwa wazazi wake, lakini wapi, haijasaidia. Ila sasa hivi ni miezi miwili toka umenitumia zile video zako, ameanza kujirudi huku anasema kuwa mimi ni mtamu sana. Nahisi alichepuka kwa sababu ya upya wa mpenzi mpya. Lakini sasa dokta anasema mke wangu, bila wewe siwezi kuenjoy maisha. Huko nilikoenda sikuona jipya lolote, nilihangaika tu. Sawa, akasema nilihangaika tu, na sasa hivi nakuona mke wangu umekuwa mpya na nakupenda. Dokta, sasa hivi yani akiniona tu anadindisha dudu lake linavimba. Anasema mimi ndio mwanamke ninayebeba hisia zake zote, yaani hata kabla ya kushikana shikana akiniona tu anadisisha. Dokta, mume wangu kweli amebadilika. Mume wangu amebadilika sana. Yaani anavyonitumia message anapokuwa kazini, anaonyesha kweli yuko pamoja nami hata akiwa mbali na mimi. Sasa napenda nikwambie mtazamaji ni kwamba unapoona mpenzi wako amepunguza kukuhitaji, tambua kwamba amekuchoka. Unapoona mpenzi wako amepunguza kukuhitaji, tambua kwamba amekuchoka. Kama vile mtu anapoanza mbio za kukimbia, ukiona amesimama, maana yake amechoka. Kama mtu alikuwa anapanda ngazi alafu akaamua kukaa chini kwa sababu ya pressure, maana yake amechoka. Sasa wewe usione kupungua kwa mwanaume au mwanamke kukuhitaji ni kitu cha kawaida.
Inapaswa uende maabara, sio kitu cha kawaida. Sasa usipotumia mtazamo huo utaendelea kufuga madudu. Kama dada mmoja anasema, niliona kawaida mwanaume, ndoa inakaribia miaka 30. Anasema niliona kawaida mwanaume kupunguza spidi, tumekaa miaka mingi. Alipokutana na mume wake kwamba ana mchepuko, ndio akashituka aingie maabara, akanitafuta. Ndio ananipa hiyo story. Ndoa inakaribia miaka 30. Aliona ni kawaida. Alipogundua kwamba mume wake ana mchepuko, ndio akaanza kutafuta solution. Sasa akaenda kwa washenga kwenda kuuliza, jamani, mume wangu anachepuka, anachepuka. Yule mshenga akamwambiaje? Ameniambia kwamba umepoteza mvuto ulioanza nao. Sasa unaona huyu dada anavyoambiwa, anaambiwa na mume wake, sijamuuliza ndoa yake ni miaka mingapi. Anaambiwa na mume wake, wewe ndio unayebeba hisia, kule nje nilikuwa najisumbua tu, wewe ndio mtamu. Sasa nilikuwa nahangaika tu. Sasa mwanamke mwenyewe anatoa comment, anasema alikuwa amefuata upya tu wa mwanamke mpya. Sasa hiyo sasa statement sio ndogo. Sasa mwanaume katika mwili wake ana maeneo 14 na kila eneo lina ufundi wake. Sasa wewe unayejua maeneo manne tu, kwa maneno mengine kwamba kwa uhusiano wa miaka 5 huyu mwanaume atakuwa anajua unaanzia wapi, utaishia wapi, anaboreka na wewe. Kwa sababu akishajua kwamba unaanzia wapi unaishia wapi, hakuna jipya. Akili yake inafunga mlango wa fahamu kwamba hapa ni zero tu, hapa ni zero, sipati kitu kipya. Sasa hicho kitu kwenye saikolojia kinaitwa hedonic adaptation. Inaitwa hedonic adaptation. Sasa maana yake nini? Ni kwamba kile kitu ambacho kilikuwa kitamu mwanzoni kinapoteza ule utamu na uwezo wa kusisimua kama mwanzoni. Mtu alikuwa tamani awe na gari, kapata gari, baada ya muda fulani ameshalizoea, alimsisimui tena. Lakini pale mwanzoni kila mtu atakamuone analo gari, kila mtu atakamuone analo gari. Pata gauni jipya unajisikia kweli na gauni jipya. Na niona leo napiga na picha unazoweka Instagram. Lakini baada ya mwezi miwili unaliona la kawaida. Sasa lakini ukiwa na mambo 14, maana unambadilishia, leo umetumia 7, leo 8, kesho 6, inategemea na muda mlionao. Kwa hiyo anakutana na vitu ambavyo hakuvitarajia. Hapo ndipo kunakuwa na excitement, ule msisimko. Anakutana na kitu ambacho alikuwa hakukitarajia. Sasa unafahamu manne tu. Maana anatarajia kwamba utafanya hivyo. Akili yake haishtuki. Akili yake haishtuki. Kwa hiyo hawezi akawa na kukumbuka mara kwa mara. Sasa mbaya zaidi, mbaya zaidi, mkijikuta mnafanya tendo la ndoa kwa muda usiopungua dakika 15. Sawa? Mkijikuta mnafanya tendo la ndoa kwa muda usiopungua dakika 15, tambua kwamba mna ugonjwa kwenye ndoa yenu. Mna tatizo kwenye ndoa yenu. Upende usipende, baada ya miaka fulani mtakutana na migogoro tu. Lazima. Kwa sababu gani? Tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba mnapofanya tendo la ndoa kwa muda mrefu, kichocheo ambacho kinasababisha mshikamano wa kihisia kinachoitwa oxytocin kinatoka kwa wingi. Kwa hiyo unajikuta unampendelea uliyemzoea kuliko yule mgeni. Hiyo hormone, hicho kichocheo kinaitwa bond hormone. Yaani ni kichocheo cha kuleta mshikamano, kinaitwa bond hormone. Kama unafahamu Kiingereza, ingia kwenye Google, andika bond hormone, utaletewa ni oxytocin. Kwa hiyo unaweza kuona sasa ni kichocheo hicho hicho ndicho ambacho kinatoka kwa wingi kwa mwanamke pale ambapo anapokuwa amejifungua, amezaa mtoto, anakuwa karibu sana na mtoto, anakuwa attentive sana na mahitaji ya mtoto. Maanake oxytocin imetoka kwa wingi sana baada ya kujifungua, anapokuwa ananyonyesha. Kwa hiyo anajikuta tu anapenda awe karibu na mtoto. Kadhalika kwenye tendo la ndoa, unapolifanya kwa muda mrefu, inasababisha hali kama hiyo kuwepo kati ya watu wawili wapendanao. Sasa mwanaume asiyejua kwamba mwanamke ana maeneo 17 na kila eneo lina ufundi wake na madoido yake, atafahamu mambo manne tu. Kwa uhusiano wa muda mrefu, mwanamke ataboreka na wewe. Utajikuta mwanamke tu hana hisia na wewe. Unashangaa. Zamani nilikuwa nikimshika kidogo tu amepizi, siku hizi hapizi.
Unashangaa mbona zamani alikuwa anafika kileleni kwa urahisi, siku hizi mbona anafika kileleni kwa urahisi? Hakuna kitu tofauti. Kwa sababu yani mambo unayofanya yanatabirika, anajua kwamba utafanya hili, utafanya hili, yameisha. Huna jipya, huna tofauti. Anapoteza hisia na wewe. Sasa kwa kadri inavyoendelea kujirudia rudia, anakuchoka. Akikuchoka, tafute mchemko, chepuko. Akichepuka, anakutana na mwanaume mwenye dudu kubwa kuliko la kwako. La kwako jembamba au limepinda, anakutana na dudu zuri limenyoka, lina kichwa kikubwa, linamkamua, linamsugua sawa sawa. Anapata cheche kule ndani mpaka anamwaga maji, anaruka. Maji anaruka, maji anaruka. Mwanamke hajawahi kurushwa maji. Haleluya! Mwanamke hajawahi kurushwa, anashangaa, jamani, mbona mume wangu miaka yote 30 hajawahi kunirusha maji? Sasa hivi nimerushwa na mchepuko. Dada mmoja kutoka Sumbawanga akaniambia nimekutana na msela. Mume wangu alikuwa namwambia unanichezea kisimi, hataki kunichezea kisimi. Namwambia unanichezea. Sasa huyu msela ana kilamba, ana kinyonya kisimi. Msela sasa nimekutana na msela, wewe anajua. Haleluya, nimekutana na msela, anajua kunitia. Sasa wewe unaishia kamoja tu, unawahi kumaliza, unajiona mjanja, shughuli lako utatobewa. Kwa hiyo haya mambo nakuambia ili uweze kushtuka uende maabara. Hii ni kliniki ya afya ya mapenzi. Kama una maswali, una nini na nini, namba zangu naziweka hapo chini. Ingia page ya Instagram uone, na kuandikia page yangu ya Instagram hapo, uone watu wanavyoshuhudia mambo yalivyokuwa matamu. Inawezekana kabisa kubadilisha ndoa yako hata kama ina miaka 70. Inawezekana kabisa ikawa tamu mpya. Umeona mke wako kama bikra, inawezekana kabisa. Tafadhali, kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, subscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Bye bye.